Jangwani hawakulishika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio njia za Bwana, ndio njia za Mungu. 14 Injili ya Yohana mstari wa 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Aha. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Mtu hawezi kwenda mbinguni isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Basi Yesu ndiyo njia na Yesu ni neno kutoka kwa Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo alikuja kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu ndiye neno la Mungu na Yesu ndiyo njia ya Mungu. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hawezi kwenda mbinguni isipokuwa kwa njia yangu, kwa neno langu alishike. Alafu aone kama hatakwenda mbinguni. Kwa uaminifu tukalishika neno la Mungu, tukalitendea kazi, basi kitu kile ambacho Mungu ameahidi tutakipata. Bwana asifiwe sana. Na Hosea anasema njia za Bwana zimenyooka, hazina kona kona, hazina rongorongo, njia za Bwana zimenyooka. Kwenye kitabu cha Hosea huwa tunasoma kwenye Hosea sura ya 14 mstari wa 9.
Fahamu mambo haya. Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, nao wenye haki watakwenda katika njia,
Njia za Bwana zimenyooka, na wenye haki tu watakwenda katika njia hizo,
bali wasio wataanguka ndani yake.
bali wasio haki wataanguka katika njia hizo. Lakini njia za Bwana zimenyooka, kwa sababu neno la Mungu liko wazi, neno la Mungu liko dhahiri, neno la Mungu ni la kweli. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 7:13 na 14, nakaribia kumaliza.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
maana mlango ni mpana na njia ni pana na kwenda upotevuni, na wengi wanapita njia hiyo.
bali mlango ni mwembamba na njia imesonga sana iendayo uzimani, nao walio nao ni wachache.
Mlango ni mwembamba na njia imesonga inayokwenda uzimani, nao wanayoiona na kuingia kwenye hiyo njia ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo njia ni neno. Wanaolishika neno na kulikubali neno ni wachache. Wengi wanalikataa, hawataki kuishi linavyosema. Anaposema njia ni nyembamba, sio njia ya kutembea na miguu. Anaposema njia ni nyembamba, maanake kulishika neno ni kama ni mfano wa njia nyembamba. Sasa wengi watu hawataki, watu wanataka kuishi wanavyotaka, wanataka kuishi kwa njia zao, kwa mawazo yao, kufanya yale wanayotaka, sio anachotaka Mungu. Kile anachotaka Mungu kwao kinakuwa kigumu, kinakuwa msumari mzito. Hawataki njia za Bwana, hawataki kuishi kama neno la Mungu linavyosema, hawataki kukubaliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mchana wa leo, wakati dunia nzima na sisi wenyewe tunajiandaa kwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ambaye itahitimishwa kesho na dunia nzima, ni wakati wa kukumbuka na kujua sasa kwamba Yesu Kristo yeye ndiye njia, ndiye kweli, ndiye na uzima. Yale yanayowashinda wanadamu hawana haja ya kuhangaika wala kuteseka wala kusumbuka wala kukata tamaa. Mungu ameleta njia, na njia hiyo ni Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia ya kutoka mautini. Yesu ndiyo njia ya kutoka kwenye shida. Yesu ndiyo njia ya kutoka kwenye tabu. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Yale yasiyowezekana kwetu kama wanadamu, Mungu Wako pale ulipofika umekwama. Nataka nikwambie, acha kujaribu njia za wanadamu, utamkosea Mungu kama Abrahamu. Mungu aliwaahidi kwamba atawapa mtoto hata kama miaka ingepita. Hilo sio shauri la Abrahamu, ni shauri la Mungu. Mungu angewapa watoto asingezuiliwa na miaka. Mbona leo Waisraeli ni taifa pamoja na umri mkubwa namna ile? Mbona Yusufu pamoja na upinzani mwingi, hata kuponea chupu chupu kwamba afe, lakini mbona aliinamiwa kama Mungu alivyosema? Kwa hiyo Mungu ameleta njia. Yesu ni njia, kwamba yeyote atakayempokea Yesu na kuishi na kutenda kama anavyosema, hakuna itakaloshindikana kwake, maana yeye ni njia. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana, maana yeye ni njia. Bwana asifiwe sana. Ningependa ujue kwamba Yesu ni njia yako. Neno la Mungu ni njia yako. Bwana ametoa njia mbinguni. Bwana ametupa neno lake. Tukiliangalia neno lake, Biblia imesema halitamrudia bure, lazima litatimiza makusudi yake duniani. Mungu hajalituma neno lake bure. Mungu hajamtuma Yesu bure. Mungu amemtuma Yesu kwa ajili ya kuponya, kuokoa na kuokoa kilichopotea, kuponya magonjwa, kuleta majibu yote kwa wanadamu yale yaliyoshindikana. Njia imekuja. Mungu ameleta njia, na njia hiyo ni Yesu. Yesu ni njia ya Mungu kwa wanadamu. Yesu ni njia ya Mungu kwa watu wote. Yesu ni njia ambayo Mungu ameleta. Yesu ni njia ambayo Mungu ameleta. Mama, Mungu anajua una shida, una tabu fulani, una jambo linakusumbua, na yeye ameleta njia. Yesu ni njia. Yesu ni jibu juu ya mateso yako, juu ya shida yako, juu ya tabu yako. Nilisema njia ni ile mbinu ambayo mtu anatumia anapata jibu. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye jibu kwa yale yote yanayokushinda, kwa yale yote yanayowashinda wanadamu. Yesu ndiye jibu na ndiye njia kwako. Hebu tusimame. Yeye ndiye njia yako. Acha kuvunjika moyo, acha kukata tamaa, hata kama miaka imekwenda, hata kama tatizo lako ni kubwa, limechukua siku nyingi, limegharimu uchumi wako, bado Yesu ni jibu. Funika macho yako. Bwana, kwa ajili ya mchana wa leo nimesema kwa watu hawa kwamba wewe ni njia, wewe ndiye kweli, wewe ndiye uzima, wewe ndiye njia yetu ya kutoka kwa Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, kutoka kwenye tabu, kwenye mauti, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mateso, katika jina la Yesu Kristo ninaomba leo Bwana, wakati dunia nzima inakumbuka habari ya kuzaliwa kwako, ukawe jibu juu ya watu wako, kawe jibu juu ya huyu binti, uwe jibu juu ya huyu kijana, uwe jibu juu ya huyu mtoto, uwe jibu juu ya huyu mzee, kwa jina la Yesu. Bwana akawe jibu katika maisha ya kila mmoja wetu. Bwana ukaonekane, Bwana ukaondoe mateso, Bwana ukaondoe shida, jibu juu ya watu wako. Ninakushukuru Mungu wetu, ninalibariki jina lako. Uweza wako ni wa ajabu na nguvu zako, na yaacha yote mikononi mwako, kwamba Bwana Yesu enenda pamoja na watu wako. Bwana walinde, Bwana watunze, hata wakati huu wanapokwenda kujiandaa kwa ajili ya sherehe za Krismasi. Bwana awe pamoja na watu wake, Bwana wabariki, Bwana wafanikishe, Bwana watende muujiza, Bwana wape mapato kwa jina la Yesu. Bwana wape mkate kwa jina la Yesu. Bwana wape chakula ndani ya nyumba, maana yeye ni jibu lao kwa jina la Yesu. Bwana ukawe jibu kwa watu wako, Bwana ukawatendee muujiza. Neema ya Mungu wetu ikawafunike watu hawa. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mambo yote ambayo Mungu wetu umetenda na yale utakayotenda pia, katika jina takatifu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu,